Nataka nikwambie kwamba una uwezo wa kujiona mwenye furaha tena. Najua kwamba kwa kipindi hichi chote cha maisha yako inawezekana umekuwa ni mtu ambaye umeumia sana. Umekuwa ni mtu ambaye umeteseka sana. Umekuwa ni mtu ambaye inawezekana umepitia changamoto kubwa kuliko uwezekano wa kutoboa hapa duniani. Umekuwa ambaye ni mtu ambaye mpenzi wako amekuwa ni changamoto kubwa sana. Umekuwa ni mtu ambaye kwa kila hatua ya mahusiano yako hayajawahi kuzaa matunda. Umependwa na watu wengi, lakini wote wamekuumiza, wote wamevuja damu kwenye moyo wako, wamekuacha njia panda, na mpaka leo hueleweki, mpaka leo huamini kama kweli nitaweza kufungua moyo kwa ajili ya kupenda tena. Inawezekana maisha yako umepata maumivu kuliko kawaida. Inawezekana ndani ya maisha yako umepata changamoto kuliko fursa kubwa na nzuri kwenye maisha. Umekuwa ni mtu ambaye unalia, unateseka, unahangaika, unaumizwa, unateswa na kuendeshwa kama gari bovu ndani ya mahusiano. Yaani hata siku moja mahusiano hajawahi kuonesha tabasamu kwenye maisha yako. Hata siku moja mahusiano hajawahi kutoa kicheko kwenye maisha yako. Umekuwa mtu ambaye umejihukumu kuliko kujihukumu. Umejilaumu, umejidhalilisha kuliko kujidhalilisha mwenyewe. Umejiona ni mtu ambaye umeumbika kuwa na changamoto kubwa sana kwenye maisha. Lakini leo nina habari njema kwamba haijalishi umeteseka mara ngapi, haijalishi umeumizwa mara ngapi, haijalishi umepitia changamoto ambazo muda mwingine zinakuja kwa mkupuo, hii inaingia, hii inaingia, hii inaingia. Lakini kumbe leo ni siku yako ya kutoka kwenye gereza la maumivu. Leo ni siku yako ya kutoka kwenye janga la matatizo kwenye maisha yako. Ni siku yako ya kufungua fursa mpya kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba una uwezo wa kuponya hayo matatizo yote ambayo yanakusumbua mpaka leo. Ni mwaka sasa umepita, ni miezi kadhaa sasa imepita, ni wiki kadhaa zimepita, ni siku kadhaa zimepita, unasema huwezi ukajisamehe, huwezi ukarudi kwenye hali yako ya kawaida, huwezi ukaachilia maumivu kwenye maisha. Sasa nataka nikwambie kwamba ukifanya haya mambo sita, nataka nikwambie kwamba utafungua maisha mapya, utafurahia maisha, hautoteseka tena, na ndoto zako lazima zitimie hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanye ni amini una uwezo wa kutoka kwenye maumivu. Nataka nikwambie kwamba maumivu yoyote unayopata hapa duniani ni mindset. Changamoto zote unazozipata kwenye maisha ni mindset. Nikiwa na maana gani? Kwamba unahisi mtu fulani kakuumiza, lakini kumbe na yeye alikuwa anakimbilia maslahi fulani. Kuna vitu na yeye alikuwa anatafuta kwenye maisha. Inawezekana mwingine alikuwa anataka tendo la ndoa, mwingine alikuwa anahitaji pesa, mwingine alikuwa anataka aonekana na mpenzi. Sasa walikuja wakiwa na mindset ya kuhitaji kitu, ila sio kuanzisha mahusiano ya ndoa. Lakini wewe sasa kwa upande wako ulikuwa ni mtu ambaye una mindset ya kuhitaji mahusiano ya ndoa, ila sio mapenzi. Mwenye kuhitaji mahusiano ya ndoa sio mtu anayehitaji pesa. Kwa ndio maana wewe ulivyotendwa na huyo mtu, ina maana ukahisi umeumizwa. Lakini kumbe na yeye alikuwa na maslahi yake na wewe ukawa na maslahi yako, ila maslahi yenu yakawa ni tofauti. Ndio maana ukaona umeumizwa. Kwa kumbe sasa unao uwezo wa kutengeneza mazingira, kuwa makini zaidi ili umpate mtu ambaye yeye atakuja kwa mindset kama ya kwako. Ndio hapo ndoa inaweza itokee. Maisha yako hayahitaji kubeti, maisha yako yanahitaji mahesabu dhahiri kwamba mimi nahitaji mchumba. System ya kupata mchumba ni 1, 2, 3. Bahati nzuri kwenye video nyingi nimeshazieleza, una uwezo wa kuzitumia na ukampata yule mtu ambaye unahitaji aje kwenye maisha yako jinsi wewe unavyohitaji. Lakini kitu cha pili ambacho yawezekana mpaka leo kimekuwa ni changamoto kubwa, lakini leo nataka nikwambie una uwezo wa kukwepa maumivu, una uwezo wa kuondoka kwenye vifungo, una uwezo wa kuondoka kwenye shida, ni anza kujipenda. Maisha ya wengi hapa duniani kwa nini hayafanikiwi? Kwa nini mahusiano mpaka leo hayajawahi kukupa furaha?
Kwa nini mpaka leo unazidi kuteseka kwenye mahusiano? Ni kwa sababu haujipendi, haujijali, haujithamini na haujipi kipaumbele. Unahisi unapopata mchumba basi yeye ndo kipaumbele, kama kupiga simu, kutuma message, kufanya kila jitihada yoyote ya kutaka kumuonesha upendo. Sasa hicho ni kitu ambacho kitakuumiza sana, kwamba unafanya hayo lakini pima, je, angalia, na mimi nafanyiwa, na mimi natendewa, na mimi nafanyiwa hicho kitu. Ikionekana kwamba wewe unajitoa zaidi, basi anza kujiondoa, anza kutoka taratibu. Nataka nikupe uhakika sasa, yeye na yeye ataujua ukweli na yeye ataanza kuinvest. Lakini kitu cha tatu ambacho yawezekana ukifanye kikuondoe kwenye gereza la maumivu ya mapenzi ni anza kutojihukumu, kujiona kama mtu ambaye unaweza kufanikiwa kupenda tena na kufungua milango tena ya upendo. Unapopitia changamoto moja ukampata mpenzi ambaye ni fake, ambaye hajakuonesha upendo, alikuja akakudhulumu, akakuumiza, akakutesa, akakuendesha na mwisho wa mwisho akakuachia kilio. Usifunge milango kwa ajili ya watu wengine. Maisha ya hapa duniani, ukifungwa mlango mmoja usipokwenda sawa au njia moja isipokwenda sawa, usifunge na nyingine. Kuwa tayari kufungua moyo na hakika. Nataka nikwambie kwamba ipo njia, yupo mtu sahihi, kipo kitu sahihi, kipo ambacho yawezekana ulipita njia ambayo haikuwa sahihi. Usijihukumu kwa hilo. Lakini cha nne ni kufungua moyo kwa ajili ya kuzidi kuendeleza ndoto zako, kupambania hatima yako, kuzidi kupenda kile kitu unachokifanya, kuamua kuja na wazo, kuja na nia, kuja na kitu ambacho kitaanza kukufanya uzidi kuwa wa thamani. Lakini cha tano na mwisho, amini kwamba chochote hapa duniani kinawezekana. Kumpata mtu sahihi inawezekana. Kuondoka kwenye maumivu kirahisi sana inawezekana. Kutoishi kwa kujihukumu inawezekana. Kutoishi kwa kung'ang'ania mtu na kuwa na wivu na mtu, bali kuwa na upendo ambao ni balance na wewe ukapendwa tena inawezekana. Kutoondoka, amini, kutoishi maisha ya pressure hapa duniani inawezekana. Chochote kile unachokihitaji kwenye maisha, ukianza leo kuamini, ukakisimamia, ukakiwaza na ukakifanya, hakika kitatokea vile vile. Watu wengi kwa nini hawapati matokeo? Kwa nini hawapendwi? Kwa nini hawalazimishi wale wapenzi waingie kwenye mahusiano yao? Ni watu ambao wamepoteza ule ujasiri, wamepoteza kule kujiamini, wakahisi kwamba hapa nikicheza vibaya huyu anaondoka. Lakini nataka nikwambie, yule aliyokuja kama ana nia ya kuoa hawezi akaondoka. Wewe anza kujisimamia, anza kujipenda, tengeneza heshima yako, usiharakie. Nataka nikupe uhakika, ndani ya muda mfupi atabadilisha system. Kama alikuwa anachelewa ataanza kuwahi, kama alikuwa anapuuza ataanza kufocus. Isipokuwa wewe ni kujiondoa kidogo, kujiweka pembeni na kuanza kuangalia hivi. Nataka nikupe uhakika, hii system haitomwacha salama. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana and see you on the next lesson.